Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na karibu katika matangazo yetu haya hapa ya jioni. Jioni hii hapa leo tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambia kwamba nchi hiyo imeapa kuchukua hatua kujibu vikwazo vipya. Marekani pamoja na mataifa yenye nguvu ya magharibi yametangaza vikwazo vipya kwa Irani kwa sababu ya kuipa Urusi makombora ya masafa mafupi kwa ajili ya mashambulizi yake dhidi ya Ukraini. Marekani imetangaza vikwazo vipya kuwalenga watu 10 pamoja na kampuni 6 katika nchi ya Irani pamoja na Urusi kujibu kile ambacho wanakiita ni uamuzi ambao umepitiliza wa Irani kupeleka makombora ya masafa mafupi nchini Urusi katika jibu la pamoja na washirika wake wa Ulaya. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani pia imeliwekea vikwazo shirika la ndege la Irani kwa kujihusisha katika uchumi wa Urusi kwenye sekta ya usafirishaji, kulingana na taarifa katika Wizara ya Hazina ya Marekani. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari huko mjini London kabla Blinken pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kufanya ziara nchini Ukraini, Blinken amesema kwamba Marekani imeionya Irani kwa faragha juu ya hatua yake ya kuipa Urusi makombora ya masafa mafupi. Kwa upande wake, Irani imekanusha kwamba imepelekea Urusi silaha. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Nasser Kanaani ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kuwa hizo ni propaganda za taarifa za kupotosha za nchi za Magharibi kwa lengo la kufunika hatua za Marekani pamoja na baadhi za nchi za Magharibi za kupeleka msaada mkubwa wa silaha za kijeshi kwa Israeli ambazo zinasababisha mauaji katika ukanda wa Gaza. Irani imesema kwamba itachukua hatua kujibu vikwazo hivyo vipya vya nchi za Magharibi. Katika kikao katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichofanyika Septemba 10, maafisa wakuu na wanadiplomasia ambao walitoa wito wa kusitishwa kwa vita nchini Ukraini, wakitaja umuhimu wa kushughulikia mahitaji ya kibinadamu ambayo yanaongezeka kila uchao na kuendelea kutesa raia wa Gaza. Uingereza, Ufaransa pamoja na Japani pia zimetangaza vikwazo vipya kwa Irani pamoja na Urusi. Zimesema kwamba upelekaji wa makombora Urusi ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Ulaya. Vikwazo hivyo ni pamoja na kufutwa kwa mikataba ya huduma za safari za ndege kati ya nchi hizo pamoja na Irani, ambayo vitalizuia shirika la ndege la Irani kufanya safari nchini Uingereza na pia katika nchi nyingine katika bara la Ulaya. Iran tayari ni mojawapo ya nchi zilizowekewa vikwazo vikali duniani na baadhi ya wataalamu wamehoji athari za kuiongezea adhabu za kiuchumi ambazo zinaweza kuiumiza zaidi watu wa kipato cha kati kuliko viongozi wa nchi hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba rais wa Irani amewasili Iraq katika ziara ya kwanza ya kigeni. Rais mpya wa Irani Masoud Pezeshkian amewasili nchini Iraq leo hii katika ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu alipoingia madarakani. Rais mpya wa Irani Masoud Pezeshkian amewasili nchini Iraq leo hii katika ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu alipoingia madarakani. Ofisi ya waziri mkuu wa Iraq imefahamisha kwamba kiongozi huyo wa Irani amekaribishwa na waziri mkuu Mohamed Shia Ali Sadani, huku akionyesha picha za viongozi hao wakisalimiana katika uwanja wa ndege wa Baghdadi. Kabla ya ziara hiyo, kituo cha habari cha taifa nchini Irani kilisema kwamba Rais Pezeshkian atasaini makubaliano kadhaa nchini Iraki ambako atakutana na maafisa wa ngazi za juu mjini Baghdadi. Rais huyo ameahidi kutoa vipaumbele katika mahusiano ya mataifa jirani ya Irani, kuiondoa nchi yake katika hali ya kutengwa kimataifa na kupunguza athari za kiuchumi nchini humo zinazotokana na vikwazo vilivyowekewa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Iraq ambayo ni mshirika wa Marekani pamoja na Iran ina wanajeshi takriban 2500 wa Marekani waliopiga kambi nchini humo, lakini pia ina wanamgambo pamoja wanaoungwa mkono na Irani na wanaofunganishwa na vikosi vyake vya usalama.
Wakati hayo yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, kule Vietnam tunaambiwa kwamba maporomoko pamoja na mafuriko yameua takriban watu 143. Maporomoko ya ardhi pamoja na mafuriko yaliyoenea yamesababishwa na kimbunga Yagi yamesababisha vifo vya watu 143 nchini Vietnam. Kimbunga Yagi ndio kikubwa zaidi na kibaya kabisa kuwahi kupiga kaskazini mwa Vietnam. Maporomoko ya ardhi pamoja na mafuriko yaliyoenea yamesababishwa na kimbunga Yagi yamesababisha vifo vya watu 143 nchini Vietnam. Watu 58 bado hawajulikani waliko kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa siku leo na mamlaka nchini humo. Juhudi za kutafuta waliotoweka pamoja na kutoa msaada zinaendelea. Kimbunga Yagi ndio kimbunga kibaya kabisa kuwahi kukipiga kaskazini mwa Vietnam katika kipindi cha miaka 30 na kilipiga eneo zima hilo mnamo siku ya Jumamosi na kilisababisha upepo mkali na mvua kubwa. Kimbunga hicho pia kilipiga Ufilipino pamoja na China ambako kilisababisha uharibifu mkubwa. Na twende nchini Ujerumani. Tunaambiwa kansela wa nchi hiyo amerejea wito wa mkutano wa amani kuhusu Ukraini. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani leo hii kwa mara nyingine amerejea mwito wake wa kuandaa mkutano mwingine wa amani wa kumaliza vita vya Urusi ambavyo vinaendelea nchini Ukraini. Kansela huyo wa Ujerumani leo hii kwa mara nyingine amerejea wito wake wa kuandaa mkutano mwingine wa amani wa kumaliza vita vya Urusi vinavyoendelea nchini Ukraini na utakaoikaribisha mezani Urusi. Akizungumza bungeni mjini Berlin, kiongozi huyo wa Ujerumani amesema huu ndio wakati wa kutumia fursa zilizobakia. Scholz amekiri kwamba baadhi ya wapiga kura hawaungi mkono hatua ya kuipatia msaada wa kijeshi Ukraini na wamekuwa wakiunga mkono vyama ambavyo vinaendesha kampeni dhidi ya hatua hiyo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba kuchukua hatua ya kuisaidia Ukraini ndio jambo sahihi pale inapohitajika. Kongo pale tunaambiwa nchi hiyo imepokea chanjo zaidi za Mpox kutoka Marekani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepokea dozi 50,000 ya chanjo ya ugonjwa wa homa ya nyani kutoka Marekani. Nchi hiyo tayari imepokea chanjo nyingine 200,000 zilizotolewa na Umoja wa Ulaya. Kongo ni kitovu cha mlipuko wa sasa wa maambukizi ya ugonjwa huo, ikiripoti zaidi ya visa vya ugonjwa huo takribani watu 21,500 na zaidi ya vifo 700 kwa mujibu wa taasisi ya afya ya umma nchini humo ambayo inasimamia janga hilo. Chanjo kutoka Marekani ziliwasili siku ya jana Jumanne kwa mujibu wa balozi wa Marekani mjini Kinshasa, Lucy Tamlyn. Kwa ujumla, kufikia sasa Kongo imepokea chanjo 265,000. Kongo ni kitovu cha mlipuko wa sasa wa maambukizi ya ugonjwa huo, ikiripoti zaidi ya visa vya ugonjwa huo takribani watu 21,500 na zaidi ya vifo 700 kwa mujibu wa taasisi ya afya ya umma nchini humo ambayo inasimamia janga hilo. Chanjo kutoka Marekani ziliwasili siku ya jana Jumanne kwa mujibu wa balozi wa Marekani mjini Kinshasa, Lucy Tamlyn. Kwa ujumla, kufikia sasa Kongo imepokea chanjo 265,000.